What's up, what's up, what's up, what's up? Ni siku ingine tena ambayo pia tuko mtaani kwako. Usiogope na usishangae kuhusiana na huu mchongo, kuhusiana na zile harakati ambazo unakuwa unaziona. Tuko Kawawa Road leo, itafaa tutembelee katika mtaa huu wa Kawawa Road au vipi eh? Ili kuweza kupiga story na washikaji tofauti tofauti. Usisahau kwamba tuko na TKB. Hiyo ndio inayotudhamini. Pale ukifika bwana, kuna Pampers zile za watoto, kuna vifaa vya watoto, kuna mchele, kuna vitu vya kitofauti kabisa au vipi bwana, vizuri vya kinyama nyama nyama nyama. Yeah, tuko Kawawa Road, tunajiachia. Endelea kustiki na sisi, hii ni Ulimi Mwepesi. I am Kasa Bende Camera, mimi naitwa Jay Waladha pale Instagram. Kila kitu kinakwenda fureshi kinoma noma. Kawawa ndo hii hapo wazee.
Ni ulimi mwepesi mwepesi.
Umetoka kuongea?
Nimechoka kuongea.
Tunazungumza mimi na yeye kidogo. Tunajuana majina alafu nakupa zawadi. Sister. Umegoma? Umegoma kabisa? Kweli? Kweli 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 kweli. Kweli kweli kweli. Haya, kwa kuwa umegoma bye, nimekuja hapa. Au au au. Au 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 au. Jamani mje tuojiane. Mje tuojiane jamani. Jamani. Ulimi mwepesi watu wanaikimbia mzee wangu. Watu hawataki zawadi. Mimi nina zawadi, watu wanakimbia. Huyo. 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 Huyo kakimbia. Inakuwaje mzee?
Fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Omba sana.
Hatuonani, wote tuko mji mmoja lakini hatuonani. Harakati zinakuwa kibao.
Mishe mishe mzee.
Vipi wazee wangu? Hali imetulia nini saizi?
Ah baba.
Safi.
Upepo umekaba.
Kwa hiyo hela zipo saizi.
Eh?
Hela zipo, si msimu umeanza.
Tunapambana hivyo hivyo kinini?
Wanakuita nani mzee?
Emmanuel.
Mara ukinitizama hapa nimevaa t-shirt imeandikwa ulimi mwepesi. Jamaa hapa ametoa ulimi wake. Kwa hiyo kama ukiweza kupatia maneno yangu, mimi nakupa zawadi, nina zawadi hapa.
Ndio.
Unaweza kusema hili neno. Nasikia wanavyosikiliza wewe. Kwa nini mnasikiliza hivyo? Yaani wamesikiliza vizuri, wamekaa kama wako darasani. Bana sikiliza. Nasema hivi. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso mara 6.
Ah ah. Asha osha uso, asha osha.
Brother, mbona amecheka sasa? Haya twende. Asha osha uso, asha osha. Irudie vizuri. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Asha osha uso. Tunaongea Kichina hapa. Tunakuwa tunaongea Kichina hapa bro. Hapa tunapiga Kichina. Hebu nibadilishe. Hebu piga hii. Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaa juu ya mkungu wa ndizi.
Baba hiyo siwezi.
Jamani hakuna wa kusaidia huko? Mama nije. Bosi, bana mimi nikupe zawadi moja bana.
Wote wanaogopa kamera hao mzee.
Bana wewe ingiza mkono toa moja tu. Moja usizidi, ukizidi hapo kamera inakuona. Ka chocolate yako anatoka TKB bwana, Mini Supermarket. Kipindi chetu kinaruka YouTube katika mitandao. Unajua tunapoingia mitaani na inabidi pia tukutane na washikaji ambao tunafahamiana nao, tupige nao story mbili tatu na shughuli ziendelee. Inakuwaje shishi?
Freshi kama kaa.
Bwana naenda. Hii ndio place yetu nini?
Ya sister yetu hapa Biara Correction.
Mbona sasa tumtangazi huyu tukamfahamu?
Sasa si ndio maana mmekuja leo ili tumtangaze zaidi.
Vipi? Bana mimi nina segment yangu bwana, afu nina zawadi humu. Afu zawadi zilizoko humu ni zile ambazo nyewe mnapenda sana. Zinatoka TKB Mini Supermarket. Hao wanauza chocolate, wanauza sijui maepo, wanauza vitu kibao, yani vitu vingi sana vya kutafuna tafuna. Unaweza kusema neno asha osha uso mara 6. Ulimi mwepesi. Sorry, yani ulimi mwepesi. Asha osha uso mara 6.
Ah, siwezi.
Jaribu kidogo.
Siwezi.
Jaribu.
Hapana, siwezi.
Usifanye hivyo, jaribu kidogo.
Kwanza nipe nionje alafu ndo nita.
Yani hebu jaribu. Asha osha uso, asha osha uso.
Ah, Asha. Siwezi.
Shishi usiniangushe bana.
Ajaribu huyu, ajaribu huyu.
Dada njoo tujaribu basi. Njoo tujaribu. Jamani. Sasa kwa kuwa wewe umetokea na ni mdada wa kwanza, naomba nikuachie zawadi. Utoe mmoja. Mmoja tu.
Asante.
Ufungue hapa yani. Imetoka TKB. Ndo anatupa zawadi mtaani, tunazidi kuenjoy nao. Lakini umeshindwa kusema asha osha uso mara 6. Ningeongeza zawadi.
Ah, asante.
Na maana hizo ndo stories zetu tunapokuwa mtaani na vitu vinakuwa vinaendelea fresh kinoma.
Mimi jina langu naitwa Dr. Maselile. Kwa jina maarufu naitwa Masiti.
Sasa bwana, mimi nina segment inaitwa Ulimi Mwepesi. Ndio maana mimi napita mtaani. Sasa kuna neno nakuuliza, ukilirudia vizuri kwa ufasaha, kwa sababu wewe ni daktari huwezi kutuangusha. Bwana, mimi nakupa zawadi. Ukikosea tu nitakupa nafasi ya kutaja namba ya simu au utanipa zawadi.
Si ndio? Haya, twende. Nataka useme hivi. Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso. Uirudie mara 6.
Asha uso uso. Asha uso uso.
Brother, usinifanyie hivyo.
Asha. Nini?
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso.
Asha uso uso. Asha uso uso. Asa.
Bwana, sawa, hiyo imekupiga na zawadi yangu naondoka nayo. Ya tucheze karata hapa jamaa wangu. Ya tucheze karata. Odi. Kuja hapa. Ya kukaa hapa. Hili ndo jokeli. Tupo sokoni raha sana, yani sokoni raha sana. Ndizi saizi zimeshamili sana. Kwako wewe muwayo unaishi huko Nkungu na Maanga, olayemanya, yani utajiju. Huku ndizi sasa hivi ni noma sana sana sana. Watu tuna enjoy. Ntura ndo kitoweo. Mama sasa hivi.
Salama.
Kwema.
Kwema.
Karata hii mnacheza wawili. Kweli wote wanawake.
Ni kama unavyotuona.
Sawa sawa. Unauza ndizi humu? Humu unafanya kazi gani?
Mimi nimekuja kutembea tu.
Sawa sawa. Mama kwema?
Kwema.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa, na wewe pia umekuja kutembea? Kutembea alafu mnacheza karata, yani wageni wanacheza karata.
Wenyeji sawa hapo.
Sawa sawa. Hivi unaweza ukasema asha osha uso mara 6 nikupe zawadi. Na zawadi hapa kutoka TKB Mini Supermarket iko Swahilini. Unasema hivi asha osha uso, asha osha uso mara 6 tu, mimi nakupa zawadi. Basi fanya mara 3.
Asha osha uso.
Sema.
Asa osha asa osha asa osha.
Na Ngoja nisimame na mama unapatia patia.
asha osha.
Njoo mama Lau. Mama Lau njoo.
Osha asha osha asa asha.
Yaani yule unasikia yule Asha aoshe uso wake. Ehehe.
Asa osha asa osha asha osha uso. Asha osha uso. Asha osha uso. Asha osha uso.
Mama mpigie makofi. Mpigie makofi.
Tena zawadi, tena zawadi.
Natema, natoa. Kwani nini? Shika humu tuwemo moja. Toa moja. Sasa mbona unakimbia nayo? Ukamenya hapa tuone kametokea TKB ka chocolate. Yale yale ka chocolate kameandika I love you. Mama, asante bwana kwa kampani yako. Umepatia. Kana ladha. Sawa. Hapa mbuzi, huyu ndo mbuzi. Huyu mzungu wa pili. Mama basi tuambie ndege mdogo mwekundu mtundu kakaji ya mkungu wa ndizi. Yaani huu mkungu kaa ndege sasa ila ni mwekundu. Tunasema ndege mdogo mwekundu mtundu kakaji ya mkungu wa ndizi.
Taweza.
Mama.
Hata mimi hamna.
Unaitwa nani mama?
Majei.
Na wewe?
Tifa.
Unapatikana wapi sasa? Sio sokoni najua, nyumbani wapi?
Kashenye.
Kashenye. Na wewe Kashenye?
Kibeta.
Kibeta. Safi sana. Asante sana mama zangu, shukrani sana. Mungu awajalie sana.
Ni ulimi mwepesi. Mwepesi.
Boss karibu.
Guda guda.
Bwana.
Unakula
Mwanaume unakula nguvu zako.
Nguvu zangu.
Alafu ukitoka hapa nakwambia nitumie na ya kutolea. Unitumie na ya kutolea.
Charlie.
Shwari, inakuaje? Unaitwa nani boss?
Naitwa Elisha.
Elisha. Bwana mimi naitwa Jay Waladha, Mr. Ulimi Mwepesi. Elisha, nataka useme hivi. Asha osha uso irudie mara 6. Geuka tu hivi. Geuka tu hivi. Njoo basi. Unasema?
Aswa
Tuwapishe hao. Unasema?
Aswa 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 aswa.
Asha osha uso, asha osha uso.
Oswa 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 oswa.
Si ni Asha tu. Asha osha uso.
Aswa oswa oswa.
Asante. Haya bwana, hizo ndo burudani na radha tunazokutana nazo mtaani. Tupo sokoni. Sokoni ni wakarimu sana. Sokoni ni wakarimu sana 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 sana. Hawana shida sokoni. Mama sasa hizi.
Nzuri hapa.
Kwema kabisa mama.
Kwema tu.
Biashara inaenda
mdogo mdogo.
Sawa, sasa hizi msimu ziko nyingi.
Ziko nyingi, kwa hiyo na kwenda ni taratibu, hamna.
Mdogo mdogo.
Ndio.
Si mtaani kwetu huko zimejaa kwa kweli, tunakula ndizi sasa hizi, tunamshukuru Mungu. Asanteni kwa huduma nzuri.
Asante.
Sasa Sisi tupo Kashai huko mafumbo mafumbo.
gani nyinyi? Pia na huko ziko nyingi, maana zinazotoka huko zinapelekwa kule. Soko likijaa wanaenda kumwaga huko.
Sawa sawa. Unaitwa nani umesema?
Naitwa Mama Fredi.
Sasa humu sokoni bwana, sisi hatuna shida, sisi tunapiga story. Mimi naitwa Mr. Ulimi Mwepesi. Nimepita, nimepata bahati ya kukutana na wewe. Mama, naomba tuseme Asha osha uso. Yaani yule Asha yule, kwa mfano kama yani Asha yule kama ni mwanao, afu namwambia we Asha, kaosha uso wako. Lakini sasa nataka useme Asha osha uso.
Asha osha uso. Asha osha uso. Asha osha uso. Asha osha uso.
Mama yuko makini. Tumpigie makofi mama sokoni wote, eh? Nikajua niko kwenye show. Safi sana. Eh bana mama, naomba nikupe zawadi kutoka TKB. Hii ni mini supermarket, wana vifaa vya watoto, wana vifaa vya michezo ya watoto pia. Wana mchele kama unataka kununua mchele mzuri, wanapatikana pale soko na wanapatikana Manyema Uswahilini. Ukifika tu pale utakutana nao na huduma zitakuwa zinaendelea mama.
Asante sana.
Asante.
Nyie karibuni ndizi huko, mtupigie na debe maana huku hali ni mbaya.
Sawa. Oa wewe uliyeko Dar es Salaam, uliyeko Arusha ni mwayo na misi ndizi huku sasa hivi za haraka, yani ndo ziko hapa hapa, ni noma noma.
Karibuni sana watu wote, mfike hapa kwa Mama Fredi soko kuu, bei nafuu 5,000, 4,000, 3,000, utaondoka na mkungu wa ndizi.
Sawa. Huku. Wapi huku? Oya oya oya. Mwamba. Oya salama. Tunakuja hadi hapa hapa hivi. Hii ni Ulimi Mwepesi, tunapepea kwa hewa. Washikaji wanafanya kazi zao na sisi tunapita pia. Tunapiga story fresh. Salama mama. Kwema mama. Kwema kabisa. Kabisa kabisa. Pako sawa. Eh?
Vizuri, tuko vizuri.
Naam. Sawa sawa. Mama unaitwa nani? Umechangamka sana.
Mimi naitwa Zamda. Zamda au Sadiki.
Zamda.
Zero, Mtoto nazaliwa Minziro.
Mtoto wa? Minziro. Jamani, makofi kwa mtoto wa Minziro, makofi kwake tafadhali. Asante sana mama. Kama hapa ni shilingi ngapi?
Hapa nauza, yani inategemea mteja anavyokuja. Nauza 8,500, yani jinsi ndizi zilivyo
Umehesabia. Sasa mimi nimekuja nalitaka rote hili.
lote naweza kumwelezea 6,000.
6,000 tu. Kweli ndizi saizi raha yake.
Ndio.
Tunajiachia wenyewe.
Yasia, yani hadi raha.
Sana sana. Sasa mimi hapa kwenye sheti yangu kumeandikwa ulimi mwepesi. Na nimekuona unaweza kuzungumza. Mtoto wa Minziro. Nataka useme hivi, Asha osha uso. Yaani tufanye haka nikaasha. Sasa unakaambia kakaoshe uso wake. Ila nataka useme Asha osha uso, Asha osha uso mara 6.
Asha usa uso, asha usa uso. Sasa ananichekesha.
Nani anakuchekesha huyu? Asha osha uso, Asha osha uso.
Asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso, asha osha uso, asha.
Safi sana, safi sana. Tuseme hivi, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Eh?
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mcha?
Yaani mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mchicha, mpishi.
Yaani sio kuna mpishi, lakini sasa huyu ni mbishi ila kapika mchicha mbichi. Mchicha si ule pale. Yaani kapika mchicha mbichi. Haya twende, mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Mpishi kapika mchicha mbishi.
Mama unataja Kichina sasa. Hiki kitakuwa Kichina. Naomba nikupe zawadi. Ukitaka wewe, ukitaka umpe mtoto. Toa moja tu. Hidaya. Hidaya, mambo? Nzima. Unamjua Kasa wewe? Ushawahi kutana na Kasa? Ushawahi kula nyama?
Yeah.
Ah, kumbe anakula nyama. Haya, zawadi kutoka TKB. Mama, kama unataka vitu vya watoto pale Uswahilini Manyema kuna vifaa vya watoto, kuna mini supermarket imefunguliwa pale. Kama unataka kitu chochote cha watoto kiko pale. Mazagazaga, sabuni za kuoga, si nini.
Asante. Nashukuru sana.
Sana.
Karibu.
Asante sana. Mama, nikuongeze nyingine kwa kweli. Toa moja. Asante. Haya bwana, sawa. Sawa sawa. Sister, mambo?
Poa.
Zima. Uko poa? Nimekukubali. Ukimbii kimbii. Nimekutana na watu wanakimbia. Unaitwa nani?
Devota.
Devota nani?
Nestori.
Huyu msokoni unafanya kazi gani huyu?
Nauza hapo na kameza, nauza nanili vitunguu, nauza nyanya, nauza nyanya chungu.
Vipi hali ya biashara? Safi kabisa.
Hamna, sasa hivi na yumba yumba kidogo.
Hivi kuna mfanyabiashara yote unaweza kumuuliza vipi hali ya biashara akasema iko sawa?
Hamna. So,
Hayupo. Wote wanasemaga biashara kwa kweli leo kwa kweli mashallah mashallah, mshike mshike asianguke.
Ndio.
Sawa. Sasa nataka nikuache ufanye shughuli zako. Hebu nisaidie kusema ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja mkungu wa ndizi. Hebu iseme nikupe zawadi.
Nini?
Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja mkungu wa ndizi.
Umesemaje?
Ndege mdogo mwekundu mtundu kakaja mkungu wa ndizi. Irudie tu nikupe zawadi.
Ndege mdogo Mtundu kakaa juu ya ndizi.
Sawa, sema asha osha uso mara sita.
Asha, osha uso asha.
Bwana, hebu mtumie salamu mtu mmoja ambao unahisi yuko mbali na wewe. Mmoja tu.
Namtumia dadangu akiwa pale Tanzania anaitwa Sofia Mbaraka.
Anaitwa?
Sofia Mbaraka.
Mwambie namsalimia.
Namsalimia sana.
Sheikh, salamu alaykum. Salama sheikh. Na niende bwana. Nipite bwana. Nile hivi. Nipite hapa. Blaza, mbona unanikazia mimi kijana mwenzio kabisa?
Ni aje?
Shwari inakuwaje?
Fresh aise.
Kama kawaida.
Fresh sana.
Sema ulinitia mkwara nusu niende kweli. Bwana, unaitwa nani?
Bana, naitwa Shami Saidi.
Sawa, unafanya shughuli gani huko?
Mimi nipo tu hapa.
Ndizi eh? Sawa, sasa hivi ni msimu, sasa hivi ndizi ni nyingi sana. Kama kamfungua hapa bei gani?
Hiyo buku.
1000 tu hapo. Unamshauri nini mtu ambaye amekomaa huko anaendelea kuishi huko mikoani sasa hivi hataki kuja kula hata ndizi kwa siku moja akaondoka?
Mwanangu aje tu hapa sasa hivi ndo msimu wenyewe wa ndizi huu. Kwa
Naona una smartphone bwana. Nani YouTube upo?
YouTube nipo.
Una kibando saizi?
Hapana, sasa hivi si.
Nitaka uandike tu hivi uone kazi zetu.
Au sio?
Hilo.
Baadaye.
Cheki baadaye. Haya, sawa bwana. Sawa sawa. Haya. Asante mama, asante Shon. Kwema mama.
Kwema.
Upo, unaitwa nani mama?
Mimi naitwa maarufu Mama Steven.
Humu ndani kuna maarufu, kila mama tunayekutana naye ni maarufu mama fulani.
Mimi nina miaka mingi humu sokoni.
Kama miaka mingapi?
Mimi tangu mwaka 85 niko hapa kwenye ndizi.
Sijazaliwa, yani hata yaya alipo kabisa. Wewe upo hapa.
Na mimi nilikuwa bado mdogo 85 niko humu nauza ndizi.
Hivi soko la mwaka 85 na sasa hivi 2020 kuna tofauti gani?
Kuna tofauti mkubwa. Kuanzia miaka ya nyuma ndizi kubwa sana ilikuwa inanunua shilingi 1500. Lakini sasa hivi ndizi kubwa inaweza kununua shilingi 7,000 8,000. Na soko la sasa la zamani ilikuwa halina watu kama sasa hivi. Ilikuwa na watu wachache kama sisi wanawake tulikuwa kama wanawake wanne tu. Soko zima la ndizi kwenye upande wa ndizi. Lakini sasa hivi kuna wanawake wengi, kuna vijana wengi, kwa hiyo lina tofauti sana.
Sasa sisi tunaamini kutokea 85 mpaka sasa hivi utakuwa unatumia ulimi kuzungumza, ulimi kula, ulimi kufanya chochote. Ulimi wako uliwahi kukufanyia kitu gani kikawa cha maana siku hiyo? Yaani ulimi ulichokisababisha.
Ulimi ulinisababishia vitu vingi kama kuongea na watu vizuri, wakaniletea mzigo kutoka sehemu mbalimbali kama sehemu za Muleba, Karagwe na nilienda zaidi, naenda Uganda, nimeongea na watu vizuri, wananipa ndizi, naleta hapa nauza. Kwa hiyo kazi ya ulimi.
Hiyo ndio kazi ya ulimi. Uliwahi kuongea kitu gani kikawa kibaya, yani siku ikafa kabisa?
Siku kipo.
Yeah,
Kipo kama mtu kukukwaza. Ukautumia ulimi, baadaye ukajilaumu ukasema labda nimeenda mbali, lakini kwa sisi wa Kristo ukaomba msamaha kwa Mungu kwamba nimekosea, pamoja kwamba huyu
hiyo ndio kazi ya ulimi.
ndio kazi ya ulimi.
Sawa sawa. Asante mama, nashukuru sana kukutana na wewe.
Haya, naitwa Mama Steven.
Sema unaitwa? Sawa sawa. Asante sana Mama Steven almaarufu, anapatikana hapa sokoni. Yeah. Tumetoka kwenye ndizi, tumekuja, tukaja. Tunanyemelea mdogo mdogo. Sasa hizi jamani. Kwema. Salama kabisa. Ah, sister umependeza. Huyo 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 huyo. Sister. Sister, sasa mimi na wewe soko zima. Soko zima. Soko zima. Hawa niko na wewe. Soko zima. Bora usinge nikimbia. Bora usinge. Mama. Jamani. Huu uwanja bei gani huu?
Acha Mungu.
Huu uwanja bei gani?
Mimi narudi huku bwana.
Turudi kule eti. Mimi nimesema niko na wewe. Soko zima. Yeah, jamani. Makofi kwetu, tumefanya mazoezi. Makofi. Pita pita nani dada nani Hamza. Dada, vipi hali?
Safi.
Baada ya kunifanyisha mazoezi umefurahi. Unaitwa nani?
Happiness.
Happiness nani?
Happiness George.
Uwanja umekaa vizuri. Huu msokoni unafanya kazi gani?
Nauza karoti, vitunguu, kabichi.
Sawa. Hivi kazi ya karoti kwenye mboga huwa ni nini? Kazi ya karoti kwenye mboga ni nini?
Karoti ni nzuri kwenye mboga, kwenye chakula.
Yaani ina vitamini gani?
Sijui ina vitamini gani.
Sasa mimi naona wewe huwezi kuzungumza sana. Naomba useme hivi, Asha osha uso, shika zawadi kabisa hii. Hii ni zawadi, shika. Asha osha uso, Asha osha uso, Asha osha uso mara 6, alafu mimi nikupe zawadi niondoke. Asha osha uso, twende.
Mimi hivyo sivijui.
Twende.
Ah, mimi sivijui.
Unavijua. Sema Asha osha uso.
Mimi sivijui hivyo.
Haya, naomba zawadi zangu. Sasa hizi mama.
Salamu.
Kwema.
Kwema.
Kitunguu kinamenywa. Hivi saa hizi vitunguu sio msimu?
Sio msimu sasa hivi iko juu.
Na?
Viko juu, bei ipo juu sana.
Ah, okay. Kwa hiyo wewe ndio umeshikilia dhahabu. Achana na watu wa ndizi hawa, saa hizi ziko nyingi.
Kila mtu na fani yake.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe kuuza na hii biashara ni fani.
Ni fani.
Unaitwa nani?
Naitwa Doris Kanuti.
Na?
Doris Kanuti.
Okay, Doris Kanuti. Unaweza ukasema mpishi mbishi kapika mchicha mbichi kwa sababu uko kwenye masuala ya kupika pika hapo.
Mpishi kwamba
Yaani mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Nirudie tena.
Mpishi mbishi kapika mchicha mbichi.
Safi sana. Safi sana. Naomba nikupe zawadi kutoka TKB. Hii ni mini supermarket iko hapa Bukoba mjini. Zawadi hii hapa. Ukiamua unakula wewe, ukiamua unampa mtoto.
Asante.
Haya, sawa, asante.
Haya.
Tebana, tumezunguka, tumepita karibia mitaa mingi sana, tumepiga story tofauti tofauti, na hapa ndo tunatoka sokoni na kipindi chetu ndo kinakuwa kinafika mwisho, au vipi bwana eh? Asante kwa kuendelea kuwa na sisi, asante kwa kuangalia mwanzo mwisho, lakini hakikisha unaweka comment yako ili basi uweze kuonekana na wewe unaenda na sisi vizuri. Kila ambacho unakuwa unakiona mure ndani itakuwa inakuwa fresh kinoma. Hapa ndo tunatoka sokoni wazee. Yap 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 yap. Tunatoka sokoni na kipindi chetu kinakuwa kinaishia hapa nje ya soko. Wakati tumeanzia huko na tumeishia hapa. Hii ni Syli Classic, ulimi mwepesi ndio inapepea kwa hewa. Hakikisha una support kitu chetu. Wakati tunafunga nikwambie tu, hakikisha basi unapodondoka mjini Bukoba, pita TKB. Hii ni main supermarket inayopatikana pale Uswahilini Manyema. Kama unakunja kuelekea mitaa fulani hivi ya msikitini, utakutana na main supermarket mpya kabisa ambayo inakuwa na kila kitu. Ina zile pampers za watoto, ina michezo ya watoto, yani vifaa vya watoto vyote viko pale, lakini kuna mchele grade ya kwanza, kuna vinywaji aina yote, yani zote zote unazozijua, kuna wine pale, kuna makaivanti, kuna manini manini. Mwanangu Moli anaelewa nikizungumza makaivanti au vipi eh? Lakini pia kuna vitu vingi. Hiyo ni TKB inapatikana hapo Uswahilini. Kwa hiyo ndio waliowadhamini huo mchongo. Kila zawadi uliyoona tunatoa inatoka pale. Machokleti wa dada, kuna maapples wa dada, kuna vitu vingi sana au vipi bwana eh? Na yeye kama unataka uwe moja kati ya watu wetu, unaweza ukasupport kupitia mawasiliano yetu pale Instagram, to DM. Sisi tunafika hapo afu tunatengeneza kitu tuna wewe, yani na wewe unakuwa mdhamini wetu na fresh fresh tunawakaribisha watu wote. Mimi naitwa Jay Waladha pale Instagram, niko na mwanangu IM Kasa Instagram. Kisha ule mchongo niliokuambia voice note kwenye Instagram kupitia Jay Waladha au Syli Classic, ili na wewe ukiwa mshindi itakuwa fresh kinoma noma. Mzee wa ulimi mwepesi ndo namalizana na wewe kiivo. Home of entertainment, home of entertainment. Bye bye.
Ni ulimi mwepesi.